Baada ya Young Africans kumalizana na mwalimu wao Nasreddine Nabi na taarifa zikisema kwamba anaelekea pale Kaizer Chiefs, Young Africans wanaangalia uwezekano wa kwenda kumpata mwalimu ambaye alikuwa anafundisha Al Hilal ya pale Sudani, Al Hilal Omdurman, FLORENT Ibenge. Taarifa ambazo zinasema ni kwamba mwalimu yule yuko huru kwa sasa hivi kutokana na changamoto ya vita pale Sudan. Kuna taarifa ambazo zimenijia kwa sasa hivi ni kwamba Young Africans wanaangalia uwezekano wa kwenda kupata saini yake. Hii imekuja baada ya Young Africans kuangalia mwalimu ambaye anaweza kwenda kuwafanya wakawa bora tena katika msimu ambao unaofuata. Ibenge amekuwa na rekodi nzuri zaidi katika mashindano ya CAF shirikisho, amekuwa akiongoza vilabu vingi kwenda kuchukua taji lile. Amekuwa ni mmoja kati ya mwalimu ambaye anapewa nafasi kubwa ya kwenda kuungana na timu ya wananchi. Hivyo basi unaangalia jinsi ambavyo Ibenge ameenda kwenda kuisaidia Al Hilal Omdurman ya pale Sudan. Kwa bahati mbaya msimu uliopita waliishia katika hatua ya makundi wakiwa kundi moja na Mamelodi Sundowns na Al Ahly ya pale Egypt. Kitu ambacho Ibenge anakiusudu pale Young Africans ni kutokana pia na kuwa na wachezaji wengi ambao wana uraia wa Kongo, pia kuwa na uelewano mzuri zaidi na viongozi wa pale Young Africans. Kwa taarifa ambazo pia Young Africans wanaangalia ni wachezaji ambao walikuwa bora zaidi chini ya Ibenge pale Al Hilal Omdurman kama Makabi Lilepo, Fabrice Ngoma ambao wanapigiwa chapuo. Kaa na sisi kuweza kujua nani ambaye anaweza kwenda kuungana na Ibenge kusalia katika klabu ya Young Africans au kutua katika klabu ya Young Africans, kitu ambacho kinaweza kuwafanya Young Africans msimu unaofuata wakawa na ubora mkubwa kutokana na kitu ambacho wanataka kutengeneza sasa hivi kuelekea katika msimu unaofuata.